Hapa watajua haitamkwi Ndejembi ile ya Kiswahili, nikiwa mimi jimboni wanasema Ndejembi, na ni mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma na naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Na kama alivyokuwa akisema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi mpaka saa 5:30 jana usiku nipo na mbunge wenu Mheshimiwa Jerry William Silaa na waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na ilikuwa nije naye hapa siku hii ya leo kwa sababu tulikuwa tumeipanga wote, lakini leo asubuhi hata mwenye TV hapa tune in saa hizi ataona yuko pale UDOM na Mheshimiwa naibu waziri mkuu wana shughuli ambayo inahusu Wizara ya Ardhi, na amepata taarifa hizo jioni jana kwamba hiyo shughuli itafanyika leo. Kwa hiyo ameshindwa kuja kuwa nami siku hii ya leo. Kwa hiyo nimuombee udhuru huo, lakini ni udhuru mwema kwa lile ambalo amepata heshima ile ya kuitumikia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ile heshima ya Mheshimiwa Jerry kuteuliwa kuwa waziri wa ardhi si heshima ya Jerry William Silaa, ni heshima yenu nyinyi wana Ukonga, kwa sababu mlimuamini mtu mwenye sifa, weledi na uwezo, na Mheshimiwa Rais ameliona hilo na kumteua kuwa waziri katika serikali yake, ambayo nayo ni manufaa kwenu nyinyi wana Ukonga. Sasa leo mimi nimeingia Dar es Salaam, break ya kwanza nimekuja huku. Nimekuja huku kwa sababu ni kilio cha muda mrefu cha mbunge wenu juu ya barabara za maeneo haya katika jimbo lake, na nimeongozana na injinia meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, nimeongozana na meneja wa TARURA wilaya ya Ilala, naye yuko hapa. Na nilisema field lazima tuanze kwa kuzunguka. Mheshimiwa DC, tumezizunguka, tumeanza lami inapoishia pale, tumepita hapa, tumeenda pale, nimeona tawi la CCM, tumeshuka, tumekwenda mpaka mpakani na Kinyerezi na tumerudia njia hii hapa. Wanasema kuona ndio kuamini, si ndivyo? Utomaso. Nimeona lile ambalo mbunge alikuwa akisema siku zote. Hata pale magari yetu ni makubwa, lakini hapo nyuma kidogo tu na yenyewe yanapata tabu kupita. Sasa tukawa tunashauriana hapa, barabara ile kubwa kule ipo kwenye mpango wa DMDP 2 kilomita 3.5. Hapa kutoka lami mpaka kuunga barabara ile ya DMDP 2 itakopita kuna kilomita 1 kamili. Mimi naomba nichukue nafasi hii kumwagiza meneja wa TARURA hapa hapa mbele yenu kuweza kuanza kufanya upembuzi yakinifu juu ya barabara hii ili tuweze kujua wapi itapita mtaro, wapi kutawekwa nini, ili tujue gharama yake, na tutatafuta pesa kwa ajili ya kuweza kujenga lami katika barabara hii. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nayasema pale mwanzo kwamba ana mapenzi ya dhati na Watanzania. Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya wakala wa barabara za mijini na vijijini ilikuwa bilioni 226 nchi nzima. Lakini kwa mapenzi yake yeye kwa Watanzania na kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha barabara zinatengenezwa na kupitika kila wakati ili Watanzania waweze kufanya shughuli zao za maendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan aliiongezea taasisi hii ya TARURA kutoka bilioni 226 mpaka bilioni 776, mara tatu ya bajeti aliyoikuta yeye akiingia madarakani. Tukisema Mama Samia yuko kazini, yuko kazini kweli kweli. Sasa katika ile bajeti iliyoongezwa, ni muhimu na nyinyi wana Banguro mkaona kazi ya Dr. Samia kwa macho. Mmeiona hapa kwenye sekondari, alileta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Mmeiona katika ukarabati wa shule zetu za msingi, mmeiona katika zahanati. Amefanya kazi kwenye kila nyanja ya kugusa maisha ya wananchi. Hapa mkono wake utafika kwa ajili ya barabara ya lami. Lakini haitoshi tu kwenye barabara ya lami, hata barabara hii tuliyoipita saizi, huu mchepuo, mimi namwagiza meneja wa TARURA Aangalie wakati lami inawekwa, basi waweke japo kifusi kwenye maeneo korofi na kuiweka vizuri ili iweze kuwa inapitika. Siwezi kuiahidia lami hii, mimi naongea ile, lakini hii iwekwe kifusi kwenye maeneo korofi ipitike, wakati tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili na yenyewe ya kuiweka kwenye mipango ya lami hapo baadaye. Hapo vipi? Hapo vipi? Samia oye! Lakini nimetaja mabilioni haya ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anayatafuta kwa ajili ya Watanzania. Ni fedha nyingi, lakini msipokuwa na mwakilishi mahiri wa kuweza kuzigonga gonga kule zidondokee kwa wananchi wake, utajikuta siku zote mgao hauji katika eneo lake lile la uongozi. Wana Ukonga hamkukosea kumchagua Jerry William Silaa. Mheshimiwa Jerry amekuwa mstari wa mbele kulilia shida za wana Ukonga. Mheshimiwa Jerry amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anapata share yake ya wananchi wake wa Ukonga na inapobidi zaidi, ili kuweza kutatua changamoto za wananchi ambao walimwamini kumchagua kuwa mbunge. Ndugu zangu, kupata sekondari kwenye kata si kazi ndogo. Niulizeni mimi, mimi si naibu na mimi si mbunge, sio? Najua kupata sekondari hasa kwenye halmashauri yenye majimbo mangapi? Ilala inasegerea, ina Ilala yenyewe na Ukonga, si ndio? Kila mmoja si anataka kuvuta kwake. Mimi katika halmashauri yangu ya Chamwino jimboni kwangu tuna majimbo haya hayo mawili tu, saa nyingine tunatoana jasho, saa nyingine tunapita tusalimiane, kwa kila mtu anataka maendeleo, si ndio? Fedha imekuja inatakiwa ijengwe kitu kimoja, kiende kwa nani? Kiende kwa huyu au kwa huyu, si ndio? Lakini nyinyi Jerry kafanya, mmepata sekondari, maana yake mna kiongozi mahiri amefanya, mmepata zahanati kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani hapa. Ndugu zangu, haya yote nayo yasema pia ni katika utekelezaji wa ilani ya wakubwa wetu hapa. Mheshimiwa Rais wetu anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na watu wengine wanaweza kuwa si wenzetu hapo wakasema sasa CCM inaingiaje? Serikali iliyo madarakani inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwingine ataweza sasa muunganiko, yale yanayotekelezwa na serikali yaliahidiwa na CCM kupitia ilani yake, ambapo nyinyi hapa mliweka mafiga matatu, mlichagua rais CCM, mkachagua mbunge CCM, diwani CCM. Ndio utekelezaji wa ilani huu. Na Mama Samia toka ingie madarakani, kiukweli ilani tunaikimbiza, hatutembei. Kwenye kila nyanja anaigusa. Leo nimekuja ya barabara, lakini niwaambie tu, leo mmeiona sekondari hiyo, lakini alitoa zaidi ya bilioni 219 nchi nzima kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ili kupunguza urefu wa watoto wetu wanaotembea. Hapa mijini si ajabu saa zingine changamoto kubwa inakuwa mimba za watoto wetu wa kike. Anapotembea huko anakutana na vijana wapiga miluzi, au sio? Umbali unakuwa ni mrefu. Akatafuta fedha yeye, jitihada zake binafsi kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, katafuta fedha kwa ajili ya mradi wa boost kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi na ukarabati. Lakini hajaishia hapo au hajaanzia hapo. Alipoingia madarakani mwaka wa kwanza, kila kata hapa, waheshimiwa madiwani mashuhuda, alijenga madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima katika shule za sekondari. Mwaka uliofuata alijenga zaidi ya madarasa 8,000 nchi nzima. Huyo ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameingia madarakani, nyinyi wakazi wa Ukonga mlikuwa hampo kwenye mpango wa kupata mabasi ya mwendo kasi. Leo hii mnaoenda mjini, si mnaona barabara inakuja huku ya mwendo kasi, si ndio? Maana yake mtafanya shughuli zenu, mtafika posta kwa haraka. Anaenda Kimara ataunganisha, ataenda kwa haraka. Anaenda Mbagala ataunganisha, ataenda kwa haraka. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninapowaambia au mnaposikia swala la DMDP, tunasema hiyo barabara kilomita 3 iko DMDP. Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta zaidi ya bilioni 850 kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake.